Lakini Mungu akanichagua katikati yao,
Ĩndĩ Ngai amũsakũĩte vu katĩkatĩ.
na aliponiita nikasema sitawahi rudi nyuma,
Na ĩla Ngai wamwĩtie asya ndakasyoka ĩtina.
na nikachukua hatua
Na ĩndĩ oosa ĩtambya.
na nikasema, Yesu, wewe ambaye unaniona na umeniita,
Na amwĩa, Yesũ anganie na wambĩta.
nitakufuata milele.
Nĩngũatĩĩa mpaka tene.
Haleluya!
Amen.
Ikawa ni vita kubwa,
Na waĩthĩa nĩ kaũ mũnene.
ikawa ni maneno makubwa,
Waĩthĩa nĩ ndeto mbingĩ.
lakini nikashikilia msimamo wa Jehova.
Na ĩndĩ akwatĩlĩĩla mũkelele wa Yesũ.
Na nilipookoka hakuna kitu kingine ilinisaidia
Na ĩla watangĩĩwe vaingwa kĩndũ kĩngĩ kyamũtethya.
isipokuwa ile neno la huyo mchungaji.
Ĩndĩ ate ndeto ya mũthũkũmi wa Ngai.
Aliposema tu ile neno likaingia ndani,
Ĩla mũthũkũmi wa Ngai waneenie ndeto ĩsu yalikile nthĩnĩ.
na mahubiri mingi ilikuwa inapita,
Na mathĩna maingĩ nĩmavĩtaa.
lakini nikasikia neno limoja tu,
Ĩndĩ ndeto ya ĩmwe.
na hilo neno likanisaidia mpaka sasa.
Na ndeto ĩsu yamũtethya nginya yu.
Maana katika Injili au katika Uislamu,
Ĩndĩ nthĩnĩ wa ũvoo kana katika Uislamu,
Biblia yote iko ndani ya Qur'ani,
Mbivilia yonthe yĩkĩĩtwe katika Korani.
na tunasoma hizo Biblia.
Na Mbivilia nĩtũisomaa.
Na mtoto akiwa katika Uislamu anasomeanga miaka 13.
Na mwana wake wa Uislamu nĩasoma myaka 13.
Ukishasoma miaka 13,
Na ĩndĩ wasoma myaka 13,
unasomea dini zote duniani
wĩthĩawa wasomea ndĩni syonthe ĩũlũ wa nthĩ.
na vitabu vyote vya dini.
Na mavuku monthe ma kĩndini.
Ukishazielewa, ukimaliza,
Wamina kũelewa, wamina.
huyo mtoto kumbadilisha kwa ajili ya Ukristo ni ngumu.
Kwona kana ka Muislamu katanya mwana kana Mkristo ya
Lakini neno limoja ambalo lilikuwa challenge kwangu
Ndeto ĩmwe ĩla yaĩ na challenge kwake.
ni ile neno la John 3:16.
Nĩ vandũ vala ve ĩvukunĩ ya Yohana 3:16.
Hilo neno likanitia wasiwasi,
Ndeto ĩsu yaĩ kũmũthĩny'a.
likaniambia, likawa linanihubiria ndani.
Ndeto ĩsu yaĩ kali mũtavyo ũvoo nthĩnĩ wake.
Nikasema, kwa hiyo kama hakuna mtu atakayemwamini Yesu,
Na nĩvo mathĩna nĩ mũndũ kũmũĩkĩĩa Yesũ.
amekwisha kuhukumiwa. Namba 18.
Emusilĩle mũsoa wa 18.
Anasema ya kwamba Yesu ametuma mwanaye duniani
Yesũ nĩwatũmie mwana wake ĩũlũ wa nthĩ.
na asiyemwamini
Na ũla ũtamũĩkĩĩaa
amekwisha kuhukumiwa.
Ethĩawa e mũsilĩle.
Haleluya.
Amen.
Sio tutangoja hukumu.
Andũ nĩmeteelete ũsilĩlo.
Yaani usipomwamini Yesu, wewe uko kwa hukumu tayari.
Walea kwĩtĩkĩla Yesũ, Kwa tayari wĩvalikĩte ũsilĩlonĩ.
Sio tutaenda kutangojea hukumu, tayari uko na hukumu tayari.
Ĩndĩ tweteelete ũsilĩlo, ĩndĩ ũsilĩlo nĩwalikile nthĩnĩ waku.
Haleluya.
Amen.
So nikajiuliza katika akili zangu,
Na wethĩa kĩlĩkonĩ kyake nũkwĩkũlya,
mtu asipomwamini Yesu kwa hiyo ashahukumiwa.
Ũguo mũndũ atetĩkĩlĩte Yesũ ethĩawa e mũsilĩle.
Nikaenda nikauliza baadhi ya mashehe,
Na athi akũlya mashehe maũndũ amwe.
Nikamuuliza, hii inazungumzia hivi kwa nini?
Amakũlya nĩkĩ kĩla kĩneenaa nĩkĩ?
Wakaniambia mambo mengine hayataki haraka.
Amwĩa mamwĩa maũndũ amwe na endaa mĩtũkĩ.
Nikamwambia, okay, kwa hiyo tunangojea hukumu ama tushahukumiwa?
Amũkũlya yu tweteele ũsilĩlo kana nĩtwasilĩlwe?
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia kama tunangojea hukumu,
Na amwĩa nĩtweteele ũsilĩlo.
Hili neno linazungumzia nini?
Amũkũlya yu ndeto ĩno ĩneena kyaũ?
Ya kwamba tumekwisha kuhukumiwa.
Kana nĩ ithyĩ nĩtwasilĩlwe.
Mtu akienda mahakamani akiambiwa amehukumiwa, hakuna hukumu nyingine itakayokuja.
Mũndũ athi kwa koroni na asilĩlwe vaingwa ũsilĩlo ũngĩ wĩthĩawa weteelete kũka.
Haleluya.
Amen.
Tayari ushahukumiwa, wewe ni kifungoni huko.
Tayari wĩthĩawa wasilĩlwa na wĩthĩawa yu wĩ kyelanĩ.
Haleluya.
Amen.
So ikanisumbua kwa muda mrefu, lakini nikachukua uamuzi vile Roho Mungu alinisaidia. Sitangoja hukumu ambayo tayari niko kwa hukumu.
Wa ng'ombe.
Nene mavikie Kenya akomane na mutumia ũmwe atheasya indo kana waĩ mũĩthi wa ng'ombe.
Akanibeba akaniambia, mbona uko hivyo?
Na amũkua na amũkũlya nĩkĩ wĩkĩte.
Akaniambia tuende nyumbani.
Amwĩa mũsyi.
Nikakaa kwake kama mchungi wa familia yake hapo kwa house boy.
Wende mũsyĩ nĩ wa mũsyĩ.
Nikawa nalima, nafanya kitu, kila kitu pale, nikawa kama mtoto wake.
Wende akawa mũtwĩkĩte mwana wake na ngota mũthũkũmi no kũthũkũma maũndũ ma mũsyĩ.
Na nikamuuliza, wapi kanisa unayoenda?
Amũkũlya na kanisa ũla wendaa wĩva?
Akaniambia naendaga Catholic.
Amwĩa wa Catholic.
Nikamwambia twende hata nikaabudu tu, maana nimekaa mwaka mzima.
Amwĩa nenda wa Catholic kweli kama nenda na nikalite mwaka mzima.
Haleluya.
Amen.
Nikaenda nikaabudu.
Na ambia.
So kuabudu kwangu kukawa tofauti na wale.
Na wale kwa kitu na kwa na na Catholic.
Maana nakuta naomba mpaka nimejipata huko chini nikilia.
Nundu makaina na kesa kwiki kyako ya tina kwa kile.
Wamenizingira, wananiambia shida yako ni nini?
Na kwa kwa kina kukola kwa Yesu na
Ibada imeisha, wewe unalia tu.
Kuna kile kile kana kupati kwa ya ba.
Ndio mtu mmoja alikuwa wanaitwa mashemanzi hawa wapenda kuomba jumuiya, mmoja kiongozi wa jumuiya.
Mutongozi ũmwe jumuiya kwa Kikamba inaitwa
Sasa nikaitwa kwa jumuiya,
Eta kĩvoyo kya mĩsyĩ kya kyoko.
akaniambia sasa wewe tuombea watu kwanza, tukimaliza.
Amwe andũ na twamina twawe wavoya twamina.
Nikaomba, nikakuta tena nimeomba mpaka watu wanalia, wakaingia kwa kuzama kwa kuomba.
Na nĩwavoya na akitia andũ malikile mboyani na masyoka mboyani.
Nilipotoka hapo, yule mtumishi akawa ananiambia hapa hutasaidika, twende mahali fulani, kuna rafiki yangu mchungaji.
Amwe nĩmakalekwa nĩsotetheka ata ĩmũvela andũ vangĩ vena rafiki wakwa mũthano wa wakwa pasta.
Akanipeleka kwa rafiki yake mchungaji.
Na mũpata mũthanga ũngĩ wake wa pasta.
Nilipoingia pale nikasikia amani vile nilivyoingia hapo.
Nena malikile kwa kwata mũno kwa malikile bala kwata mũno.
Haleluya.
Amen.
Nikaelewa pale mpaka nikapata tena rafiki wa Nairobi ambaye ni rafiki ya huyo mchungaji.
Nena mwenyewe kana kwa kwata mũnyanya ũngĩ wa kwĩnabi wana bana wa usonge.
Haleluya.
Amen.
Wakanipenda, wakaniambia twende Nairobi ukahubiri Injili.
Na mama na mama na
Nilipofika Nairobi tukahubiri Injili,
nena malikile Nairobi matavany'a.
tukabadilisha mpaka na Waislamu.
Majola na majola.
Haleluya.
Amen.
Na hapo nikapatana na Pastor Gladys.
Na baba ya kwa na Gladys Muteja.
Haleluya.
Amen.
Nikaabudu, nikaendelea, tukawa nikamwona ni mtu wa msingi. Hata Nairobi si rahisi kujua mtu.
Misingi
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia wewe si mtu wa kawaida, hata kama hujaniambia, lakini wewe
Amwana kwa mwana lakini wewe wa kawaida.
siku kaziona akanieleza Yesu ya wazazi
Amwenye na masi hapa Alama kiveva.
wa kiroho. Nikamwambia kuna siku nitafika,
Amwe muthenya ũmwe ngothaku.
na nikakuja.
Na nyokie.
So nimeona hiyo safari yote ya wokovu mpaka nimefika mahali hapa.
Mungu cha utangio Mungu
Haleluya.
Amen.
Nikapatana na baba mchungaji.
Amwatana ekelete mitombasa.
Haleluya.
Amen.
So vile nimekutana tena hivi, Mungu asikia ni wazazi.
Nanafikia mwana pasa mushe.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia Zirangani nilipookoka
Kuma nzira ngina matangiwe.
mpaka sasa sijui nyumbani ni wapi.
Kuma swa kuma nyumbani swa siku sikuonera.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Yesu.
Ni mwana wa Yesu. Mwana wa Yesu.
Haleluya.
Amen.
So nikiona mtu anatania mambo ya Mungu huwa inaniumiza sana.